Yesu Kristo mkombozi atukuzwe. Amina, amina. Hongera na ibada, mkuhani wa Kristo.
Asante, hongera na
Asante. Karibu kwenye meza mahojiano.
Amina.
Tulikuwa tunapenda kuhojiana mawili matatu kuhusu ibada ya leo. Katika somo lasema mahali hapa ni patakatifu.
Amina.
Katika somo la leo kuhani alivyokuwa akifundisha, wewe umelipokea nini na kipi ulichojifunza siku ya leo?
Mimi nimejifunza, maana tunaambiwa mahali hapa ni patakatifu na kilicho hapa ni kitakatifu na wazaliwa wake ni watakatifu. Yaani unaambiwa uvue ule utu wa kale uliokuwa nao, maana mahali hapa ni patakatifu. Kuna mambo kabla ya kumjua Yesu, kuna mambo ambayo ulikuwa unaendekeza labda kuyafanya, labda mitambiko, kuabudu miungu, kuabudu sanamu. Sasa unaambiwa vua viatu vyako hapa, mahali hapa ni patakatifu. Ina maana ukitaka kutembea na Yesu hutakiwi kutembea na vile viatu vya kale, yaani hutakiwi kutembea na yale mambo ya kale ya zamani.
Tunaona Musa aliambiwa vua viatu, mahali hapa ni patakatifu. Aliambiwa avue viatu gani?
Viatu alivyoambiwa avue ni viatu alivyoambiwa avue yeye ni yale mavazi ya magunia aliyokuwa nayo. Yaani kabla hajamjua Yesu viko viatu alikuwa anatembea navyo vya kale, kwenda ni uzinzi, uchawi, uasherati na ibada za sanamu.
Ndio maana akaambiwa avue,
Vua ili uweze kutembea na Yesu.
akaambiwa vua, mahali hapa ni nchi takatifu.
Nchi takatifu. Amina.
Maana ya nchi, kwa hiyo alikuwepo katika nchi,
Ndio,
alikuwa katika nchi.
alikuwa katika nchi.
Tunaona katika kitabu cha Luka 4 mstari wa Luka 10 mstari wa 4 anasema msichukue mfuko wala mkoba wala viatu wala msimwamkie mtu njiani. Kuhani alivyokuwa akifundisha kwenye huu mstari kwenye kitabu cha Luka, ulielewa vipi hapo wewe mkuhani?
Mimi nimeelewa kwenye hii Luka 4 mstari wa 10 kwamba msichukue mfuko wala mkoba wala viatu wala msimwakie mtu njiani. Mimi nimeelewa kwamba tulivyoambiwa tusichukue mfuko wala mikoba wala viatu wala msimwamkie mtu njiani. Kuna mikoba ambayo hatutakiwi tuibebe wakati wa kwenda kumtumikia Yesu. Kama mikoba ya uganga, kuna mikoba ya uchawi, kuna mikoba ya ushirikina, kuabudu sanamu, kwenda katika matendo ya mwili, hiyo yote ni mikoba.
Ndio. Na hayo yote ni matendo ya, hayo yote ni mikoba.
Hiyo yote ni mikoba.
Je, hiyo mikoba iko kimwili au iko kiroho?
Hiyo mikoba iko kiroho.
Ipo kiroho. Kwa hiyo waliambiwa wasichukue, lakini wanaenda kuona watu ambao wako kimwili.
Ndio.
Wewe ulielewa vipi pale kuhani alivyokuwa akifundisha?
Ndio.
Waliambiwa wasichukue mfuko wala mkoba wala viatu wala wasimwamkie mtu njiani, lakini ukasema ni vitu ambavyo viko kiroho na wanaenda kuwatumikia watu katika njia ya mwili.
Mfuko. Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe ulipaelewaje hapo kuhani alivyokuwa akifundisha?
Mimi nilielewa kwamba katika kwenda kumtumikia Yesu unachotakiwa ubebe ni mkoba wa Injili. Amina.
Amina.
Ubebe mkoba wa Injili kwenda kumtumikia Yesu. Katika ule mkoba wa Injili unatakiwa uwe na Biblia ambayo ni neno takatifu la Yesu. Unatakiwa likae ndani yako.
Mtu akikwambia wewe ni mtakatifu anakuwa amelenga kwenye yani maana kwanza, maana ya utakatifu ni kitu gani?
Ukiambiwa ni mtakatifu, ina maana umeacha yale mambo ya kale ukamkabidhi Yesu maisha yako. Ina maana ndani yako unakuwa ni mtakatifu, maana umeachana na vyote ukabidi kutembea na Yesu. Amina.
Kwa hiyo nikiwa ndani mtakatifu tu basi.
Hapana, utakuwa wewe ndani mtakatifu, ndani na nje uwe mtakatifu.
Yaani kiroho,
Kiroho na kimwili. Mimi ndio nimeelewa hivyo.
Kwa umeelewa hapo mpaka uwe mtakatifu mtu anakuwaje?
Kuyaacha ile matendo ya mabaya.
Ndio hivyo.
Ili uwe mtakatifu.
Ndio hivyo ulivyoelewa.
Ndio.
Kitabu cha Yohana 3 mstari anasema na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwengu na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yalikuwa maovu. Je, hapa tunataka tupate ukapate kutufafanulia kuhani alivyokuwa akifundisha.
Ndio.
Kitu kinaitwa nuru ni kitu gani?
Nuru ni kwamba ukimwamini Yesu ndani yako kunakuwa na nuru. Yaani ukimwamini Yesu kwamba Yesu ndiye, ndani yako unakuwa na nuru. Huwezi kukaa tena katika giza.
Nuru imesimama katika njia gani? Utakaposimama wewe sasa ili uipate ile nuru, unatakiwa kufanya nini ili upate ile nuru?
Usimame katika kumwabudu Yesu. Ile nuru ikae ndani yako, iangaze. Iangaze katikati ya mataifa.
Hivyo tu. Ndio ulivyoelewa. Asante sana. Hongera sana na ibada.
Asante, hongera sana na ibada.
Asante. Tulikuwa tunaomba utume salamu kwa watu watano, kuwatakia ibada njema ya Jumapili ya leo.
Natuma salamu kwa baba yangu wa kiroho na mama yangu wa kiroho wakiwa Msufini. Natuma salamu ya pili kwa mdogo wangu akiwa Arusha.
Ndio.
Natuma salamu za tatu kwa familia yangu. Salamu za nne natuma kwa ndugu, jamaa na marafiki. Ya tano natuma salamu kwa mwanangu kipenzi akiwa Dar es Salaam.
Ambao anaitwa nani?
Abubakar.
Abubakar Majid. Asante sana mkuu. Hongera sana na ibada.
Asante, hongera na wewe.
Asante.